Zuu, usimsikize huyu, hajui chochote kile. Zuu, Zuu, Zuu. Una akili timamu wewe? Wewe ni mzima nakuuliza. Unafanya nini sasa? Yaani unawezaje kumpokea Zuu kiasi hiki? Umekuta wapenda nao wanaongea, wewe kurupu kurupu unakuja wewe nani? Wapenda nao wakiwa wanapendana. Nyinyi wapambe nuksi, kaeni pembeni. Sasa ndo nini? Hivi wewe una maumivu kunizidi mimi wewe? Sina kuuliza. Kwa unapenda kuingilia mapenzi ya watu? Eh? Amekuja mwenyewe hapa Zuu kanifuata mimi mpenzi wake. Kama ndio kunipiga ungemwacha nipige. Wewe angenipiga kofi lake, ingekuwa sababu mimi naye kurudiana naye. Sasa unakuja tu familia unakamata mkono ulitumwa. Nilikuita. Basi ungenishirikisha katika hili Sasha. Mbona kwa hivyo wewe? Ah. Kamuite. Kamfuate Zuu wangu namtaka hapa. La sivyo ama zangu ama zako. Usimtumbulie macho. Sasha. Ah. Potea. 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 Kaka vipi aka? Wewe na mapenzi wapi na wapi? Unaongea vitu vyako vyako wapi?
Nilikuona pale, moyo ukasema wewe ndio jibu la maneno niliyokosa.
Angalia wewe, na nimempa zawadi yangu mwenyewe imejikuinya kairudisha. Angalia jamani, cheni yangu hata jamani.
Tabasamu lako tu limenitulia, kila ukinipita dunia inazimia. Usiende mbali, baki hapa nami, nipe mikono yako nisahau zamani, na nikikushika muda usisimame, tayari nimechagua wewe, usiondoke. Moyo wako tu ndio nataka, moyo wako tu usininyime, nipe mapenzi.
Oh, nimekukuta unaendelea pepo pepo.
Wewe kaa bwana, sio kutetea noma hapa.
Yaani ukiangalia wanawake jinsi walivyo ni baya kuku.
Kunywa, kunywa.
Tunapiga busta mbwa mbwa mbwa.
Tunabustika mbwa.
Leo najiona niko mwepesi. Hivyo nikuulize, hayo uleta mapenzi nani? Yaani alotuletea mimi, wewe, mjomba, duniani kote mapenzi nani?
Unataka kumjua nani aloleta mapenzi? Unataka kumjua?
Leta vitu.
Mimi ndo nimealeta mapenzi. Mimi ndo mhusika. Oh, ushakuona mimi nalia na mapenzi.
Ah.
Sihangaikaje kuhusu mapenzi.
Okay. Sasa kama ndio hivyo, wewe umeleta mapenzi bila kweli au pombe?
Kweli, mimi nakwambia.
Sasa wewe utanisaidia, itabidi unisaidie, mapenzi yananitesa mbala, mapenzi yataniua.
Tuelewe, twende kwenye pointi. Kwa hiyo wewe nikusaidie kitu gani labda? Manake ukisema masuala ya kusaidia watu mimi ndo mwenyewe.
Na mwanangu huyo anaitwa Kasanga, namnyoshaga kwenye mademu, anapiga vibaya mno, ananyoosha lula.
Kuna kitu nakipata. Fanya hivi. Mimi kuna demu namtaka. Na ni demu wangu hivi. Lakini sasa hivi ule sijui mimi sasa hivi ndio hivyo tena. Hanitaki.
Hakutaki demu wako. Swala dogo sana hilo. Hilo kwangu mimi ndo dokta mkubwa anajulikana.
Mganga mfawizi.
Unachoma. Moto unavuma.
Washirika,
Ushirika.
washirika,
Ushirika.
Yei, kafara yako tumeiona, lakini hutoi kwa wakati.
Lakini mkuu, nimetoa wiki moja tu nyuma.
Ni kweli, lakini umefanya tofauti tulivyokubaliana kwenye kikao chetu cha kwanza.
Mshirika na dharura.
Wewe ulikuwa wapi?
Kivipi?
Mimi nimeamka hapo, nimepapasa kitanda kizima sijakuona. Nimetoka nje sijakuona.
Unajua Zuu, wewe una wingi la usingizi. Unaamka hapa mimi nakuona, unatoka unafungua pazia hapo. Aya, vipi tena unarudi unaanza kunirushia mpira mimi?
Yaani mimi nimeamka unaniona.
Nisikilize Zuu, usinipotezee muda, afu sasa hivi ni usiku. Kama vipi, panda kitandani ulale.
Hii inawezekanaje? Yaani mimi
Ndugu yangu Kazembe, yani kama nilivyokueleza na wewe ukaniambia basi nikipata muda tuongee. Kwa hiyo nimekuja kaka. Kiufupi nahitaji msaada wako. Niko serious katika hili.
Kaka, mimi nikajua ni pombe. Kumbe issue iko serious hivi.
Sasa mimi nawezaje kusema uongo? Mimi niko serious katika hili. Yaani kiufupi mwenzako mapenzi yananitesa.
Ah, Kaniki, acha kuniangusha bwana. Umri wote huo, ndevu zote hizo kaka, una bado unasumbuliwa na mapenzi mpaka sasa hivi? Niangalie mimi. Wewe unavyoniona nimesha kusikia hata siku moja mimi nateswa na mapenzi? Mimi hapa. Eh? Kaka, wewe hapo sasa hivi akili yako inatakiwa ifocus kwenye kutafuta hela na sio kuwaza mapenzi. Wanawake natakiwa wao ndo watupende sisi. Sio wewe usumbuke kwa sababu ya mwanamke.
Wewe unasema tu Kazembe. Bado hajakufika ndugu yangu.
Mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia hicho kitu nina uhakika nacho. Sasa basi, wewe unataka mimi nikusaidieje?
Sasa mimi hapa kuna mwanamke nilikuwa nampenda sana. Na hata yeye pia alikuwa ananipenda. Lakini sasa hapa katikati sijui kidudu gani kimeingia. Yaani ninavyokuambia hataki hata kuniona.
Bas. Kuisha.
Yaani imeshaishaje sasa?
Limeisha hilo. Niamini mimi, kuna sehemu nitakupeleka. Si ndio? Itakuwa mwisho wa matatizo yako yote.
Unasema kweli Kazembe?
Amini ninachokwambia.
Talia, sinaniona mi mtoto, haya maumivu tayalipia.
Ah. Sawa.
Tayalipia. Wewe bali tena ufanya ukaona itoshi, wewe kachukua marafiki na wanangu.
Dada, habari.
Safi.
Samahani. Mwili wako unaonekana una rutuba zilizojitosheleza na mbegu iliyoingia katika maungo yako imestawi vizuri sana.
Sijakuelewa bado kakaangu, unamaanisha nini?
Sio kila mwanamke anaweza akabeba ujauzito, na nilivyokuona nimevutiwa sana na wewe, hivyo nikaona si mbaya nikupe baraka zangu.
Sawa, haina shida.
Ubarikiwe wewe pamoja na uzao wako na uweze kujifungua salama.
Amina, asante.
Linde lindende ndoki na ndoki bakutani. Wamina wilola ye ye ye, wamina wilola. Wamina wilola ye ye ye, wamina wilola. Inobe kumanaga kya musoke mulume wa nkoko tena matama molenge wikabulazi. Loba mokonzi. Moninga nayo azana probleme.
Boye.
Inobe kumanaga kya musoke mulume wa nkoko tena matama molenge wikabulazi. Hey, kolomboka. Moninga nayo azana probleme ya love.
Boye.
Ila usijali, furaha yako inaenda tena kurudi. Ngande kolomboka, mkubwa wa wakubwa. Kabla ya yote, nuia unachokitaka.
Msiogope. Wamina wilola ye ye ye, wamina wilola. Wamina wilola ye ye ye, wamina wilola. Tena matama. Tayari. Tayari. Usijali. Kila kitu kinaenda kuisha. Kila kitu kinaenda kukaa sawa. Hii ni nguvu ya Bakongo. Nalola bukunya tagango ina bana bage. Nakupa dawa, ila zingatia masharti. Hii dawa chukua, nenda ukaiweke kwenye chakula. Hakikisha hicho chakula anakila mwenyewe. Umenielewa?
Boye.
Wengi wenu mnakuja hapa kwa mganga Mkongo, alafu baadaye mnakuja kutoa lawama kisa kutozingatia masharti. Hakikisha unazingatia masharti. Chukua. Usiogope, usiogope. Zingatia masharti. Furaha yako inaenda kurudi. Sasa mnaweza kuondoka. Wamina wilola ye ye ye, wamina wilola. Furaha yako inaenda kurudi. Usiogope. Mimi ndo Kolomboka.
Vipi? Unaumwa au?
Hapana.
Au hicho ndo kitu ambacho nilitaka kuniambia?
Ndio.
Nilikuona pale, moyo ukasema, wewe ndio jibu la maneno niliyokosa.
Sancho! Oya Sancho!
Tabasamu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baba mmenenepa.
Acha bwana.
Bwana siku mbili hizi ndo umenawiri kiasi hiki.
Mimi siko mtaa wewe.
Sasa. Bwana mimi kuna jambo moja nataka unisaidie. Hapo napona kuna huu mzigo kwa sema wakati na upeleke. Sasa wakati naenda nikakuona kwa mbali kanzu hiyo. Unaona bwana? Nilipoona ule chacha nikaona wewe tayari ndugu yangu.
Kwa hiyo lishakuwa bango hili.
Ona lionaje? Ulipue. Sasa nilipoona nikasema ngoja nimkimbilie. Shida yangu ndio uchukue mzigo huu yaani ufanye delivery yani.
Nilijua tu. Yeye unavyopelemba pelemba, unapelema pelemba, unapelema pelemba. Nilijua una shida. Maito nimenenepa. Haya mimi nimenenepa lini? Yaani ndugu yangu nishaniona mimi pikipiki posta eh? Huo mzigo unaenda wapi?
Sasa ushike kwanza. Usinuse sasa, unanusa nini tena?
Sasa si lazima ni ukague.
So kwa style hiyo sasa. Sikia sasa. Huo bao unaenda kwa shemeji yako.
Unajua Kaniki mimi nashindwa kukuelewa. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba sasa hivi ushapata mpenzi mpya.
Wewe naye nini bwana? Zuu.
Tena.
Wewe sikukwambia. Yaani mimi na Zuu sasa hivi mambo yashakaa bulbul. Yaani mambo yako safi sasa hivi. Na huo mzigo na upeleka akishaukamata tu. Akishafanya mambo fresh. Ila tu nilimwambia bwana usije nyumbani sasa hivi mambo hayajakaa vizuri. Ila baada ya kufikisha huo mzigo, akishaupata tu utamuona nyumbani.
Yaani pusha.
Yaani wapenda nao bwana, wakishaamua kupendana, ah, sisi wengine maadui maadui tunakaga pembeni. Bwana. Bwa. Oh. We. Kwisha,
Akishaupata Akishaupata kisha ndugu yangu nakwambia.
Mwa. Limeisha kaka. Ah, limeisha.
Bwana sasa ufike huko.
Unafika.
Sancho.
Unafika baba.
Itikia vizuri ufike huko.
Unafika huu mzigo.
Sawa. Punda wape mzigo ufike huko.
Sasa na mimi si ndo punda mwenyewe?
Ah, kabisa.
Ala. Bwa. Bwa. Oh. Wewe.
Nipe mapenzi yenye utamu, moyo wako tu, baki na mimi, baki na mimi. Nikikosa nguvu, wewe uniinua. Nikikosa maneno, wewe unituliza. Hata dunia ikibadilika, mimi nitajua nyumbani si mahali, ni ulipo wewe. Moyo wako tu ndio nataka, moyo wako tu usininyime. Nipe mapenzi yenye utamu, moyo wako tu, baki na mimi. Moyo wako tu ndio wangu sasa, moyo wako tu, baki na mimi, baki na mimi. Kwenye sauti yako nasikia amani, kama mvua laini juu ya ardhi kavu. Ukinichekea ninapotea kabisa. Kila neno lako linaniita nyumbani. Siku zikibadilika, wewe unabaki kama mwanga wa asubuhi ndani ya kioo.